Wakati tunatoa taarifa kwa umma kuwa tunaiweka benki ya China Commercial chini ya usimamizi wa Benki Kuu, tulitoa taarifa vile vile kuwa Benki Kuu itachukua muda usiozidi siku 90 kuangalia kwa umakini benki ya China Commercial ili kuweza kupata suluhisho ambalo litaweza kulinda vile vile wateja wa benki hiyo. Hilo lilifanyika katika kipindi hicho, na vitu vilivyosababisha China Commercial Bank kutoweza kukidhi matakwa ya kisheria hasa kuhusiana na kuwa na mtaji unaotosheleza vilibainishwa katika kipindi hicho. China Commercial Bank haikuwa benki kubwa sana. Mtakuwa mnafahamu kuwa ni benki ambayo ilikuwa na tawi moja tu. Na kutokuwa kwake na mtaji unaotosheleza halikuwa ni swala ambalo lilitokana na sababu ambazo ni kubwa ambazo haziwezi zikadhibitiwa. Lakini baada ya kuangalia sababu zilizopelekea benki hiyo kufikia hapo ilipofikia katika kipindi cha muda wa hizo siku 90, Benki Kuu ilibaini kuwa suluhisho kwa matatizo ambayo benki ya China Commercial ilikuwa nayo ilikuwa ni kuhakikisha kuwa benki hiyo sasa iunganishwe na benki nyingine yenye uimara ili moja, huduma kwa wateja wake ziweze kuendelea, zisisitishwe. Mbili, kuwe na namna ambayo itawezesha kuangalia ni jinsi gani ya kushughulika na wafanyakazi wa ile benki bila kuwaweka katika hali mbaya. Sio swala la ghafla, lazima kuwe na taratibu maalum ya kuweza kuangalia wafanyakazi hao ajira zao zitakuwaje kufuatana na kazi iliyofanywa na benki ambayo itapatiwa umiliki wa benki ya China Commercial. Kwa hiyo kulikuwa na majadiliano na majadiliano hayo yalikuwa na mafanikio, kwa sababu unapoondoa umiliki wa benki ina maana lazima uangalie vitu vingi zaidi. Kwa hiyo majadiliano yalikuwa na mafanikio na majadiliano hayo yalifanyika kati ya Benki Kuu ya Tanzania na benki ya NMB. Wamiliki wa China Commercial wakijua, kwa sababu hata kabla ya kuchukua usimamizi wa benki hiyo, wamiliki hao walipatiwa taarifa ya nia ya Benki Kuu kuiweka chini ya usimamizi wa moja kwa moja wa Benki Kuu mpaka tupate suluhisho la matatizo ambayo benki hiyo ilikuwa inakabiliana nayo. Hivyo Benki Kuu ya Tanzania inapenda kuutaarifu umma kwamba Mamlaka iliyopewa chini ya kifungu cha 59 kifungu kidogo cha 4 cha Sheria ya Mabenki na Taasisi za Fedha ya mwaka 2006, mchakato wa kupata ufumbuzi wa tatizo la benki ya China Commercial umekamilika baada ya kutathmini njia mbalimbali. Hivyo kuanzia leo tarehe 4 Machi mwaka 2021, Benki Kuu imeamua kuwa mali na madeni yote ya benki ya China Commercial ichukuliwe na benki nyingine kama njia ya ufumbuzi. Na kwa mamlaka iliyopewa chini ya kifungu cha 58 kifungu kidogo cha pili aya ya H cha Sheria ya Mabenki na Taasisi za Fedha ya mwaka 2006, Benki Kuu imeamua kuhamisha kwa mujibu wa sheria, acquisition by operation of the law, mali na madeni ya benki ya China Commercial kwenda benki ya NMB. Kwa sasa Benki Kuu, NMB, benki ya NMB na wadau wengine wanaendelea kuandaa taratibu za kisheria za kukamilisha mchakato wa uhamishaji wa mali na madeni ya benki ya China Commercial kwenda benki ya NMB. Wateja wenye amana na wadai wengine wa benki ya China Commercial wataarifiwa tarehe ya kuanza kupata huduma za kibenki kupitia NMB. Wateja wenye mikopo wanatakiwa kuendelea kulipa mikopo kulingana na mikataba yao. Naamini kwa udogo wa benki ya NMB haitachukua muda mrefu, wateja wa NMB wataanza wateja wa benki ya China Commercial wataanza kupata huduma zao moja kwa moja kutoka benki ya NMB. Benki Kuu ya Tanzania inapenda kuhakikishia umma kwamba itaendelea kulinda maslahi ya wateja wenye amana katika mabenki kwa lengo la kuleta utulivu na uhimilivu katika sekta ya fedha. Nipende tena kufafanua kuwa hatua hii iliyochukuliwa sio hatua ya ufilisi, sio hatua ya ufilisi. Kwa hiyo wateja wasianze kutaharuki kuwa benki ya China Commercial imefilisiwa. Hapana, ni hatua ya kuiokoa benki ya China Commercial na kulinda maslahi ya wateja na wengine wenye maslahi katika benki ya China Commercial ili amana na maslahi zao zisipotee. Na hatua hii huwa inachukua muda mfupi kuliko ule unaochukuliwa pale ufilisi unapofanyika. Nashukuru sana kwa kunisikiliza, na labda.